Wengi walitafsiri wewe kama umesaliti kambi, kwamba umetoka WCB kwa sababu wengi walikutambua wewe kama official dancer wa kule WCB na ukaja upande wa pili Konde Gang. Hii ilikuwaje kwako?
Hiyo ibaki kwa watu ambao wanapenda mambo ya uchonganishi Instagram. Mnapenda sana magomvi, mnapenda sana kushadadia vitu ambavyo mnajua kabisa hapa hakuna kitu chochote kinachoendelea, ila mnapendaga kujazana jazanaga. Kama hivyo nilivyozungumzia, mimi sijawahi kufanya kazi na Harmonize. Tokea ametoka Wasafi, ilikuwa ni ile nini ile nyimbo yake ya kwanza kabisa, nikashiriki video na nika perform naye, ilikuwaga ni mpira sijui. Baada hapo na mimi nikaendelea kuwa busy na vitu vingine, nimekuja kupata tena kazi hapa juzi kati. Wale mimi siamini kama wale wana matatizo makubwa ambayo watu wa Instagram wanakuwaga wanapenda kuyakuza.
Kuyaongelea.
Hapana, kwa sababu baada ya hapo mimi kufanya ile kazi umeniona kwenye Komasava. Kwa hiyo hakuna shida yoyote, ila nadhani ningeendelea kulijibu hilo swala kwenye comment, ningeendelea kujibu labda ndio ingeniletea matatizo kwangu, ila mimi nabaki nasemea kwamba wale hawana shida. Kama wana shida, wana shida zao ambazo sisi hazituhusu, na wala sijawahi kuambiwa mimi nisidensi nyimbo ya mtu yoyote.
Usidensi sijui nini.
Nadhani ningekuwa ameniambia hivyo au nimeshaambiwa hivyo, usingeniona kwenye Komasava au labda hutoniona tena labda kwenye vitu vingine.
Oh yeah.
Umeona? Kwa hiyo vitu ambavyo wanakuwa wanajadili watu wa Instagram au watu wengine vinakuwaga ni tofauti. Sema kuna muda mtu ukijazwa unajaa.
Yeah.
Umeona? He, ila kwa hiyo mimi sikutaka kujaa kwenye mambo ya maneno maneno yao, hapana.
Yeah.
Ila mimi nilidili kwamba mimi nafanya kazi sehemu yoyote, ila mimi ni dansa wa mtu fulani, sema ndo naonekana na kuwa Wasafi ni kwa sababu mimi napata sana kazi kule.
Wao wanaleta kazi.
Nikimbie, siwezi kukimbia. Kwa hiyo ishakuwa kama familia yangu. Mimi nimekulia pale, na mimi watu kunijua mpaka mimi Baby Drama unanihoji mimi hapa ni kwa sababu umeniona kwenye video za wapi? Za Wasafi.
Wasafi.
Umeona? Kwa hiyo mimi lazima niheshimu kule.
Oh yeah.
Na kule hawajawahi kuniambia Drama, hata hapa nisingeonekana hapa kwa Nandy. Hawajawahi kuniambia mimi kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi na deal na maisha ambayo nayaona, si deal na maneno ambayo nayoyasikia.
Oh yeah, I like that. So umeanza kufanya DJing sasa hivi.
Yeah.
How is it kwako wewe dancer then umekuja kwenye DJ?
Kiukweli ni kwa mimi DJ naona ni inshallah namuomba Mwenyezi Mungu na njia ninayoiona nahisi itanifikisha mahali fulani, na kwa sababu nakutana sasa hivi nakutana na watu ambao sikudhania kukutana nao. Kuna watu ambao wananishauri zaidi, sikujua kama watakuja kunishauri kitu kama hichi, japokuwa sikuwa hawakuniambia kwamba Drama badilisha career ambayo unayoifanya au fanya DJ. Wameniona tu wameshangaa, sema safi, nilitamani la sikujua mtu mwenyewe namna kukwambia, au nilitamani ubadilishe kitu kingine ila sikujua kama ni hiki, ila hapa umelenga.
Namna ya kukwambia. Hivi unaondoka kwenye dancing?
Mimi na dance mpaka na, mimi sipigi msamba, ila sasa hivi najifundisha msamba. Kwenye DJ ndio naenda kuua kabisa. Yaani tegemeeni makubwa, kwa sababu kule unaona wale TX, TCX sijui nini wale mademu. Yaani mimi nataka kuwa zaidi kama wale.
Okay. I like that.
Natamani. Kwa hiyo naomba, natamani, namuomba Mwenyezi Mungu nipate management kubwa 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 kubwa. Sina.
Unatamani kuwa official DJ wa msanii?
Hapa yani official, lakini nifanye mambo yangu. Sitaki kuwa official utaona niongozane naye kwamba nini kazi zingine zisifanye, hapana.
Ndio uongozane naye.
Niwe official wake ndiyo, lakini nikiwa kimetokea kitu kikubwa zaidi, kwa sababu mimi nina dancers wananitegemea, umeona? Kwa hiyo najua namna ambavyo dancers ambavyo mimi nimeishi. Kwa hiyo sitaki hawa wateseke au sitaki wanungunike, sitaki wajifeel vibaya, umeona? Ndio maana kuna muda hata unaona unaweza kushangaa sasa miwani nimevaa ukamkuta dancer wangu kavaa.
Oh, I like that.
Yani tuko hivyo yani kwa sababu nataka tutengeneze kitu kizuri hata kwenye step tukiwa napanga show, sio mimi sasa mimi natunga mwanzo mwisho hapana.
Mna socialize. Wewe ndo boss.
Nawaambia tungeni wote. Hapa tunafanyaje? Yani ni vibe. Nimeshaanza ku hype. Juzi nime hype, nimewaachia wa hype. Wame hype, wame wenyewe kwa wenyewe.
Nimekuona nao kidimbwi.
Yani kuna vitu ambavyo mimi nataka ni kama family.
Hivi uliondoka kwa Angel Nyigu?
Kwani Angel Nyigu kwa nani yangu?
Hakuwa mentor wako labda kwenye hizi kazi zenu?
Hapana, hapana.
No?
Hapana, hapana. Hata siku moja. Yani yeye alijifundisha huko dance, mimi nikajifundisha huku dance, tukakutanaga.
Oh.
Na nadhani mimi nilianza dance kabla yake. Mimi nilianza kudance huko Temeke wapi, umeona. Kwa hiyo baada ya mimi kusafirigi kwenda mkoani kurudi, ndo nikakutanaga naye pia, ndo akavuma. Yani alipata bahati ya kwenda kabla yani niseme, yani si nizungumzie nini ili unielewe.
So ni sisterhood. Ila ni wadada ambao wote mna dance mnajuana.
Yani hivyo, yani ni hivyo, yani hata hivyo ni mdogo pia hata kwangu nadhani. Yani kiumri hata silingani naye.
Oh. Sijawahi kujua.
Yani hapana.
Wewe ni big sis.
Yani mimi naelekea inawezekana kama naelekea kwenye mshangazi.
Okay, kwa kumalizia Baby Drama. Hivi ni nini kilitokea kati yako na MBOSSO?
Yeah.
Maana kuna maneno sijui ulileftiwa kwenye group na nini.
Kiukweli ni hali tu ya kibinadamu, vitu ambavyo vinatokeaga, ndio maana hujaona ikawa big deal.
Yeah.
Ye mwenyewe pia hata kunini. Hata ile siku ile nimefanya interview sikutegemea pia meneja kama atapigiwa simu. Kwa hiyo ilitokea kama surprise. Alafu mimi ni mtu ambaye nikizungumza muda mrefu na waga kitu kama kinanichoma, waga yani najifeel, yani najisikia vibaya, nasema yani ndio mimi nadhani watu mtandaoni wanaona kama vile yani Drama ni mpole lakini anaonekana ni KIBURI. Umeona? Hapana, mimi sio KIBURI. Ila mimi ni mtu ambaye kwenye maisha yangu binafsi waga nina maamuzi yangu. Umeona yale ya kusema kwamba ninaumwa, nahitaji kumuomba shangazi au dada hela. Siwezi kumwambia mama nimuombe hela ya dawa.
Unaamua mwenyewe.
Naamua, alafu baadaye namwambia mimi nahitaji kupona kwanza. Umeona Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vilitokea ambavyo mimi nilivifanya, nadhani ilikuwa kutokuwahi kutoa taarifa au aje. Kwa hiyo ni swala ambalo huaga nalifanyaga zaidi ya mara moja au mara mbili. Kwa hiyo ikawa kama vile
Mazoea.
nahisi inakuwa kama vile inaonekana kama inafanya dharau, lakini ukiangalia muda mwingine sio dharau, ni kama hivyo nilivyokuambia, yani kuna muda yani naona ni kawaida, yani kama hapa nimekuja, sitaka kumpigia simu bosi wangu nani au nani, nimealikwa nimekuja.
Ushazoea.
Yani kuna vitu naviona like simple, sio mpaka yani we mambo mengi kitu kama hicho.
Oh, okay.
Kwa hiyo ilikuwa tutokea tu misunderstand kidogo.
Nimekuelewa. Lakini you guys you good sasa hivi.
Mimi mpaka ile siku naenda kwa interview mimi yani MBOSSO ni mtu ambaye yani kilitokea kile kitu afa akaflash, tukawa tunaendelea kupiga story sehemu zingine, japokuwa hata kwenye group nilikuwa sipo, lakini ilikuwa tunaendelea kupiga story, akiona kitu ananiambia mimi tunacheka, tunaambiana hadi kwenye video hii ya nani ya yeye na Jaiva.
Sasa hivi umerudi.
Mimi sikuwepo na watu wengine madansa wake pia hawakuwepo ambao waliobakia. Mimi nikamwambia bosi, mimi mbona sijaitwa? Umeona? Yani hivyo yani tunaongea yani kukwazana kwenye kazi sio kukwazana tena kwenye maisha mengine.
Mnaongea.
Kwa hiyo yameshaisha, lakini sasa hivi
Na kwenye group umerudi.
ya nisharudi na familia yangu.
Chochote cha mwisho kwa mashabiki?
Cha mwisho jamani, Baby Drama, DJ Baby Drama.
Oh yes.
Jamani mnipokee tena, mnisupport mabosi, mameneja wa mkoani hapa Dar es Salaam, nje ya nchi. Jamani mimi nahitaji support yenu. Nipo na gang yangu, timu yangu, kwa hiyo wananihitaji.
Inaitwaje hiyo?
Hapana, yani sijaweka jina, haina jina.
Haina jina.
Yani ukimtaka Baby Drama na gang yake tupo wote.
I feel you. I feel you.
Kwa hiyo nisupportini, mimi nina watu ambao wananitegemea kwa sasa hivi licha ya mimi kujitegemea. Kwa hiyo nahitaji nifanye kazi, nipate kazi ili wao na wenyewe wafanye kazi ili tupate pesa ya tuishi vizuri, tutoke kwenye njia ya kwanza tuende ya pili, ya tatu na ya nne.
Oh yeah.
Mpaka mwisho wa siku unakuja kunioji nimeshikilia tuzo ya DJ yani.
Oh my God, thank you so much.
Okay.